Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Angalia namna gani maswahaba walikuwa na pupa na hamu ya kujua matendo ambayo kwamba ni muhimu zaidi, bora zaidi. Huyu amejua kwamba hakuna amali bora kama swala, lakini baada ya kuswali hakuna amali bora kama kuwasimamia wazazi. Na ndio kaona maswahaba wanatufundisha sisi namna gani tujue kitu ambacho kwamba kitatusababisha kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ayul a'mali ahabu ila Allah, ni amali gani za pendekeza? Ikiwa Mwenyezi Mungu apenda sana swala, inamaanisha anayeswali sana atakuwa apendwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amali anayoipenda baada ya swala ni amali ya kuishi vizuri, kuwatendea mazuri, kuwatendea mema, kuwatendea yalo bora wazazi, ina maana wewe ukiwa tabia yako una tabia nzuri na wazazi wako, wawafanyie mazuri wazazi wako, huwaudhi wazazi wako, huwakeri wazazi wako, huwatesi wazazi wako, huwabagui wazazi wako, huwanyanyasi wazazi wako, huwadhulumu wazazi wako, huwaudhi wazazi wako, bila shaka itakuwa ni sababu ya kupendwa na Mola wako. Madamu nishajua amali ambayo kwamba yapendekeza zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hii amali nabiun an shiddati raghabatihim fil khair. Kwa nini masahaba wamuulize Mtume katika masala kama haya? Hii yaonesha kwamba wao wana raghba katika kufanya mambo ya khairi. Wa ma'rifatul ahabbi wal afdal liyafaluhu, na kutaka kujua kilokuwa bora zaidi ni kipi, kipi anachopenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikijua jambo hili lapendwa na Mwenyezi Mungu na lapendwa na Mtume, kila mmoja huwa ataka yeye. Angalia katika Ghazwat Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ghadan la utiyanna rayata rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Kesho nitampa mtu bendera, huyo mtu apendwa na Mwenyezi Mungu na huyo mtu ampenda sana Mwenyezi Mungu na Mtume. Kila sahaba akawajipitisha kwa mbele ya Mtume. Kila mmoja ataka kuwa yeye ndo anapendwa zaidi. Kila mmoja hamu yao ni kupendwa na Mwenyezi Mungu, ni kupendwa na Mtume, hawana hamu nyingine. Subhanallah. Wakati serikali ataka kutangaza cabinet, kila mmoja huwajipitisha pitisha, kila mmoja atamani president amtague amtague amtague. Na hii ni mitihani, hii ni mitihani. Haya majanga, haya mbalaa, haya matatizo, haya shida. Mtu huona amepata wisamu, utukufu, kuchaguliwa waziri, kuchaguliwa sijui PS, kuchaguliwa sijui mkubwa wa sehemu fulani. Haya ni majanga, haya ni majukumu, haya ni masulia, responsibility. Angalia maswahaba hawapendi ukubwa, lakini kwa kuwa tu ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la utiyanna rayata, nitampa nimpe bendera, rajulan, mtu yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbu Allaha wa rasulahu, huyo mtu apendwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, na huyo mtu ampenda Mwenyezi Mungu na ampenda Mtume. Kila mmoja ataka, sote tumpenda Mwenyezi Mungu, sote tumpenda Mtume, lakini dalili ya kuwa mimi napendwa na Mwenyezi Mungu napendwa na Mtume ni kupewa hiyo bendera. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu anasema, ma tamannaitu al-imara, sikupenda kuwa mbele mbele, kuwa kiongozi mfano wa siku hiyo, kwa sababu nimepata ushahidi ya kuonesha kwamba ukipewa uongozi siku hiyo, wewe ni mtu wapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ilipofika asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aulize, aina Ali, uko wapi Ali bin Abi Talib? Akamwambia, ya Rasulullah, fihi ramad, ana mato ya kualika, Yani ana macho yale ya kuwa mekundu, red eye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema niitieni, akaitiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fatafal fi ainihi, akamtufia pu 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 kwenye mato yake, fakaannama bihi shay, yakawa yale mato yake wala hakushikwa tena na maradhi ya mato baada ya hapo, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa angalia maswahaba walivyokuwa wanatamani kujua ni matendo gani, ni amali gani za pendekeza kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, ili sisi tuwe haraka wenye kufanya. Lengo na madhumuni kwa nini? Liyanalu mahabbat Allah lahum, tupate mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi iliyokuwa katika Musnad ya Imam Ahmad na Sunan Tirmidhi, alikuwa Mtume sallam, hadithi iliyosihi, alikimwomba Mwenyezi Mungu kumwambia Allahumma inni as'aluka hubbak, e Mola, mimi naomba hubbak, naomba mapenzi yako, nataka mapenzi yako, natamani nipate mapenzi yako. Si tu wa hubba man yuhibbuka, na nipendo na kila kupenda wewe. Ndugu yangu, usiangalie wanaokupenda ni watu gani, angalia wanaokupenda wewe wapendwa na nani. Narudia tena, usitazame wanaokupenda nkina nani, bali tazama wanaokupenda wanapendwa na nani. Leo mtu sangine anaweza kujifakhirisha, bwana mi bwana fulani, kiongozi fulani, kiongozi faltani, kiongozi alani, wote wananipenda. Lakini sasa swala, je, wao nao wapendwa na nani? Ni kheri uwe na mtu mmoja tu akupenda, lakini apendwa na Allah na Rasulu, kuliko kuwa na watu milioni 1 na hakuna apendwa na Mwenyezi Mungu wala na mtume hata mmoja. Sasa angalia Mtume swalla salam asema, Allahumma inni as'aluka hubbak, mimi naomba mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuka, na kupendwa na anayekupenda wewe. Kila atakayekuwa kupenda wewe, na mimi naomba anipende. Si muhimu kupendwa na kila mtu, lakini ni muhimu kupendwa na ampendao Mwenyezi Mungu. Wa hubba amalin, na kuipenda kila amali, yukaribuni ila hubbika, hiyo amali itaniweka karibu zaidi na katika mapenzi yako. Nikijua amali kama hii ni mimi nikiifanya itakuwa ni sababu ya kuwekwa karibu na wewe, napenda niipende amali kama hiyo. Na katika amali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aipenda na ni kuwakaribisha waja wake kwake yeye. Katika hadithi imesihi kwamba ahabbu nnasi ilayya man habbaba nnasu ilayya, bora wa watu kwangu mimi, yani bora ninayempenda zaidi kwangu mimi ni yule anawapendekeza watu wanipende mimi. Kila wewe ukitaka upendo na Mwenyezi Mungu, pendekeza watu wampende Mwenyezi Mungu, yani washajiishe, wahimize watu wampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kadri ya watu ikiwa wewe utakuwa ni sababu ya kuwafanya watu wampende Mwenyezi Mungu, ndio kadri ya kujitengezea, kujikreatia wewe nafasi ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tahadhari kuwachukiza watu wamchukie Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume swalla sallam akasema, inna minkum munafarina, katika nyinyi kuna watu wanawachukiza watu wakaichukia hii dini, na kuchukia dini kumchukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema idha salla ahadukum binnasi, mtu akiswali. Leo mmefanya watu nyinyi mpaka wanachukia kuja kuswali. Kwa nini? Kwa sababu mwarefusha sana swala. Idha salla ahadukum binnasi, mtu mmoja wenu akiswalisha watu, falyukhaffif, aswalishe kwa ufupi, asirefushe, asitawilishe. Fa inna fihim dhaifa, kuna wengine ni madhaifu, wasaqima, kuna wengine ni wagonjwa, wadhal haja, mwingine amepita msikitini ana shughuli yake, akasikia kad qamati sala, kad qamati sala, imani haikumpa apite msikitini, akaingia kuswali. Usimweke we mpaka akafikiria gari itanikimbia, nitachelewa nyumbani, nitakwenda kuulizwa masala mingi. Akhi, haswa ikiwa msikiti wako hauko kwenye estate, ni watu estate ni watu maalumu tu wanaoswali, lakini msikiti wako anaingia huyu akitoka huyu, anaingia huyu akitoka huyu, anaingia huyu akitoka huyu. Tunga. Sasa hakuna kitu muhimu, hakuna kitu kitukufu kama kuwapendekeza waja wa Mwenyezi Mungu wampende Mwenyezi Mungu, yani kuwashawishi ukawatia mapenzi ya kumpenda Mola wao. Na hii hadithi kama hii yadulisha kwamba imani ziko kono nyingi, yani ziko steji nyingi. Imani haiko steji moja, na mambo ya dini yatafautiana katika ubora. Mambo ya dini hayako katika level moja, yatafautiana. Kuna haya bora zaidi kushinda haya, na imani kuna hii imani hii ni bora kushinda imani hii, wala haziko katika daraja moja la. Na ndio Mtume swalla sallam akasema al-imanu bid'un wa sab'una, au katika ni nyingine bid'un wa sittuna, ni zaidi ya 70 shu'ba, kono, yani branches au categories, zigawanyo, zitandu, kono. Afdaluha, imani bora zaidi, qaulu la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illallah. Hakuna imani bora kama mtu kusema la ilaha illallah. Wa adnaha, na imani ya chini ni imani imatatul adha ani tariqi, ni kuondesha kila balaa, kila udhia kwenye njia. Udhia wa kihisi, matope, miba, mawe, uchafu, taka. Hunu ni udhia wa kihisi. Na udhia kimaanawi, kuondosha udhia kwenda uchi, matukano, matusi, ugomvi, fujo, maneno mabaya. Kuna watu huchafua barabara, huchafua main road kwa kutupa taka. Huyu ameleta udhia katika, wewe ataka uondoe, wewe umeweka. Kuna watu, na hii saa ingine pia utapata barabarani, lori limeharibika, gari limeharibika, amekata matawi ya miti, akiondoka na yacha pale pale, ameacha uchafu, ameacha udhia. Kuna watu wataeka mawe kisha waondoke, mawe ataacha pale pale, ameacha udhia. Kuna watu watatupa kohozi kwenye njia, kuna mtu atatapika, kuna mtu atakojoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ittaqul la'inaini, ogopeni laana mbili, alladhi yatakhalla fi tariqi nas au fi dhillihim, yule anayeingia choni anaichafua mazingira kwenye njia ya watu, kaingia haja kubwa au ndogo njiani, anasababisha laana ini, au dhillihim, au sehemu yao ya kupumzika. Kila ajaye, nani ameingia haja hapa? Mungu atampa la kumpa. Sasa hunu ni udhia unaitwa adha hisi, hunu ni udhia unaohisi. Lakini kuna kuudhia wa maanawi, kutembea uchi, kuvunjiana heshima, kuambiana maneno mabaya, kuambiana maneno machafu, kudharauliana, kutukanana, kubaguana. Sasa ukiondosha udhia kama huu, wewe mwanamke utatoka barabarani, jiulize, umevaa vizuri, umejistiri vizuri, umevaa vyema, umejistiri wema. Usilete udhia mabarabarani, usiharibu mazingira barabarani, ukaacha watu barabarani wote wapate madhambi kwa ajili yako wewe. Wewe umeweka udhia ndani ya barabara. Walhayau shu'batun min al-iman, na mtu kuwa na haya yatosha, ni moja katika categories, ni moja katika kono, ni moja katika tandu za imani, kule kuwa na haya. Makusudiwa ya hii hadithi Ikiwa imani al-imanu dhu shu'abin, imani iko stage tofauti tofauti. Kuna imani ziko daraja ya juu kabisa, kuna na imani ziko daraja ya katikati, kuna na imani ziko daraja ya chini. Bila shaka imani ile ya daraja ya juu zaidi yapendekezwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ile ya chini, lakini zote zapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutamanisha katika kuonesha zile amali zinazopendwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza ni swala, kisha manake swala ni haki baina ya mja na Mola wake, kisha haki baina ya mja na wazazi wake. Na hapa utaona imetangulizwa haki ya wazazi wawili kuliko jihadi, kwamba ni muhimu kuwaridhisha wazazi wawili, na kuwa yule atakayekuona kutoka kwa ajili ya kuitangaza dini bila kuwaridhisha wazazi, bado huyo hajafahamu maana ya jihadi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na mtoto akamwambia Rasulullah, idhin li fil jihad, nipe idhini na mimi nende katika jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ahayyun walidaka, wako hai wazee wako wawili? Au riwaya nyingine, laka abawaini, unao wazee wawili wewe? Qala naam, akasema ndio. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fafihima fajahid, ukitaka jihadi pambana kutoka hao wazazi wako wawili. Hapo ndipo pana jihadi. Kwa hiyo utakuta haki ya wazazi ni kubwa sana. Wabirruhuma amrun mutaakidun, na kuwatenda zema, kuwafanyia mazuri, kuwafanyia matukufu ni jambo ambalo kwamba ni mutaakid, ni la lazima, ni limekokotezwa, ni la umuhimu sana. Hupati sehemu kutatajwa wazazi ila utaona namna gani tumehimizwa kuwaridhisha. Mpaka Mtume swalla sallam asema ridha Allah fi ridha alwalidain, kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu, ile radhi ya Mwenyezi Mungu iko ndani ya radhi ya wazazi. Yani atafuta radhi ya Mwenyezi Mungu aingie mwanzo kutafuta radhi ya wazazi. Ukisha kuipata ushapata radhi ya Mwenyezi Mungu, imo ndani. Yani mtu kama mtu akwambie, ndugu yangu, simu yangu iko wapi? Kwambie iko chumbani. Ah, mimi naitaka simu bwana, sitaki kuingia chumbani. Hutoipata. So simu iko ndani ya chumba. Sasa kuipata simu mpaka uingie ndani ya chumba. Simu yangu iko wapi? Iko ndani ya begi. Ah, mimi naitaka simu bwana, mimi sitaki kufungua begi. Hutoipata. Haiwezi kupatikana mpaka ufungue lile begi, utie mkono ndani ya begi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezificha radhi zake ndani ya radhi za wazazi. Yani ukitaka wewe kuzitafuta zile radhi za Mwenyezi Mungu, ingia kwenye radhi za wazazi, ingia mule ndani, upekue. Ukishazipata zile radhi za wazazi, ushaipata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wasakhatullahi, na hasira za Mwenyezi Mungu, fi sakhatihima, zimo ndani. Ukisha kuzipata hasira za wazazi, ujue umepata hasira za Mwenyezi Mungu. Lakini radhi za Mwenyezi Mungu zimo ndani ya radhi za wazee ambao kwamba wazee wenyewe wameridhiwa na Mwenyezi Mungu. Si kila mzazi ana radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe mzazi, kuwa una radhi za Mwenyezi Mungu umpe mwanao, ni mpaka wewe umepata radhi za Mwenyezi Mungu. Yani wewe umesimama katika mambo yanayomridhia Mwenyezi Mungu. Mathalan, mzazi amwambie mwanawe, usiponiletea bangi huna radhi zangu, au usipokwenda kutembea na mwanamume fulani huna radhi zangu. La, hapo hakuna radhi za Mwenyezi Mungu, hapo zilioko ni hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ridha Allah fi ridha alwalidain. Kwa hiyo birrul walidain, kuwatenda zema wazazi wawili ni kitu cha muhimu sana, Nini maana birrul walidain? Usende mbali, inshallah tuje tukuelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.